Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mikrofoni yako imefungwa Sheikh. Funga mikrofoni Sheikh.
Nafungue najifunga.
Naam, ni sawa hivi. Karibu Sheikh.
Naam, waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa malaika na mitume, wapenzi wa Qur'ani takatifu, wapenzi wa Waislamu, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa kila jambo la kheri, wapenzi wa ilmu ambaye ndio nuru ya kutufanya sisi tuishi vizuri hapa ardhini na kutujalia kwa rehma zake Allah kuipata pepo yake kwa radhi zake tabaraka wa taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala habibina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Bwana mlezi wa viumbe vyote, mwendesha maisha wa kila kiumbe. Na rehma na amani zimwendee kiongozi wetu, mwombezi wetu, mfano wetu, Mtume Muhammad, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema, kwa mazungumzo yake, hadithi zake, na kwa mafundisho yake, sunna zake. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe katika wale wema wanaojitahidi, wanaopambana kuichunga imani, wanaopambana kuchunga matendo mema, wanaopambana kila jambo linalomridhisha Allah jalla jalaluhu. Amin. Rabbi shrah li sadri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naomba Allah jalla jalaluhu atujalie tufahamu yale ambayo tutakayosoma, tuyazingatie na tuyafikishe kwa wale ambao hawakujaliwa kupata kheri kama hii. Na Allah jalla jalalu tunamuomba tushushie rehma zake na neema zake na baraka zake, afya njema, maisha mepesi, ucha Mungu katika nafsi zetu na nyumba zetu na familia zetu, ili tukutane yaumal qiyamati katika pepo yake kwa rehma zake. Amin ya Rabb. Leo tunayo hadithi ya 263, 263. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كافل اليتيم له أو لغيره أنا وهو كهاتين في الجنة. وأشار الراوي وهو مالك بن أنس بالسبابة والوسطى. Rawahu Muslim. Leo tuna hadithi nyingi ambazo zitatusaidia kuwa na imani na huruma na wale ambao walionyang'anywa mzazi kama baba wanadamu, au wale ambao sio wanadamu au viumbe ambavyo si wanadamu, vikimkosa mama ndio vimekuwa mayatima. Ama kwa wanadamu ni mvulana anaitwa hivyo yatima mpaka siku atabaleghe, mtoto mwanamume, na mtoto mwanamke ni siku ataolewa. Hikma tulizungumza jana kidogo kwamba mtoto mwanamume akifikia kubaleghe anakuwa amejaliwa nguvu za mwili katika kuweza kujitafutia riziki. Kwa hiyo mahitaji yote alikuwa anayasubiri kwa baba yake atayapata mwenyewe kwa mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama mwanamke kwa kuwa ni dhaifu wa mwili na ni dhaifu pia katika mazingira ya kidunia, uyatima unamtoka pale anapoolewa. Abu Huraira radhiallahu anhu anasemaje? Alisema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kafilul yatimi lahu au lighairihi, yule atakayejaliwa kushughulikia. Kafilun, alkafala ni wakati mtu anakuwa yuko na majukumu ya kuwalea watu. Kwa hiyo kafilu yule ambaye atakayejaliwa kuwa na yatima wake au wa mwenzake wa wengine, huyo anasifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Salim, fungua maiki yako.
Mimi sifungi, sijui kuna problem,
Barakallahu fik.
sijui kuna problem wapi inatokea hivyo. Shukran. Kwa hiyo anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na yeye kiongozi wa umma, mbora wa manabii na mitume sallallahu alaihi wasallam, mimi na yeye kama hivi vidole viwili, kile kidole ambacho kinaitwa sababa. Sababa maanake kutukanana, huwa kinatumiwa hiki, lakini Allah alikikirimu. Waarabu walikiita matusi, lakini Allah akakikirimu kiwa ni kidole cha shahada. Kwa hiyo si tunasema sasa kwamba hivi vidole viwili vinapokuwa vimekurubiana ndiyo dalili ya nguvu, tutakuwa pamoja. Yule ambaye ana mayatima wake, mfano mtoto, mwanae kazaa mtoto kisha mwanae kafa, au kaka au dada wake, huyu ni yatima wake. Ama wengine ni wale wa yatima ambao wamezaliwa na watu baki. Kwa hiyo tutakuwa karibu sana pamoja peponi kama vidole hivi viwili. Na huyu mpokezi wa hadithi akasema, akaonyesha kwamba wa huwa Malik ibn Anas bisababati walwusta, yani rawahu Muslim. Hadithi hii imepokelewa, imesahihishwa na Imamu Muslim. Hadithi ya 264. Wa anhu, vile vile Abu Huraira, ay An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laysa almiskinu alladhi tarudduhu at-tamratu wat-tamratani wala al-luqmatu wal-luqmatani innama almiskinu alladhi yata'affafu. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin fi sahihaini laysa almiskinu alladhi yarudduhu yatufu ala an-nasi tarudduhu al-luqmatu wal-luqmatani wat-tamratu wat-tamratani walakinna almiskina alladhi la yajidu ghina yughnihi wala yuftanu lahu fayutasaddaq alayhi wala yaqumu fayas'al an-nas. Naam. Hadithi ya pili, Abu Hurairah radhiallahu anhu anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba sio miskini, sio maskini, laisa, sio maskini, alladhi tarudduhu atamratu watamratani, sio maskini yule ambaye anayepewa tende moja anaondoka, au anapewa tende mbili anaenda, wala luqma, wala anapewa tongi moja, wala luqmatani, wala matongi mawili. Sasa ya Rasulullah, sisi tunajua maskini ni yule anahitaji kila kitu, unamfasiri vipi huyu? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anaweka taarifu, anamfasiri maskini, anasema innama almiskinu innama adatu hasrin wa qasrin wa jazmin, almiskinu alladhi yata'affafu, masikini ni yule ambaye hana lakini anajikaza, anajikaza watu wasijue kwamba hana. Huu ni upokezi wa kwanza umesahihishwa na wazee wetu wawili, Imamu al-Bukhari na Muslimu rahimahumullah. Ama katika upokezi wa pili hivyo hivyo katika Sahihaini, maanake ni hadithi mbili, ni hadithi moja imekutaniwa na hawa wazee wawili katika usahihi wa wote wawili. Laisa almiskinu, sio maskini, alladhi yatufu ala nnasi, yule anayepitia pitia watu. Tawafu maanake hapa sio kuwazunguka, bali anapita kwa huyu nyumba ile, nyumba hii, nyumba ile, duka hili, duka lile. Naam, anatembezwa na nini? Anaomba chakula, anaomba kwa sababu ana shida, ana njaa. Basi taruduhu luqmatu walluqmatani, wanampa tongi moja au matongi mawili, watamratu watamratani, au tende moja au tende mbili. Walakinna almiskina, ama miskini wa kweli, maskini wa kweli, alladhi la yajidu ghinan yughnihi, yule hana utajiri kabisa, yani wa kuweza kumtoa katika umaskini. Wala yuftanu lahu fayutasaddaqa alayhi, wala hajulikani ili apewe sadaka, hajulikani, yani anajificha kwa kweli, anaona haya, aibu kwenda kutembelea tembelea watu. Wala yaqumu fayasalu nnasa, wala haendi kuombaomba watu, jamani, mimi na matatizo nipeni. Hii ndiyo tafsiri ya maskini, yani hana kabisa. Hadithi ya 265 vile vile Abu Huraira anaendelea, sababu naona nyingi sana mashallah za Abu Huraira. Wa anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala as-sa'i ala al-armalati wal-miskini kalmujahidi fi sabilillahi wa ahsabuhu qala wa kalqa'imi alladhi la yafturu wa kasaimi alladhi la yuftiru, muttafaqun alayhi. Katupokelea tena Abu Huraira hadithi nyingine kutoka kwa Nabii wa Allah sallallahu alaihi wasallam, alisema as-sa'i ala al-armalati wal-miskin, yule ambaye hasubiri wale wajane wala hasubiri wale maskini kumfuata. Manake mtu ana vyake vyote, mashallah, riziki nzuri imejaa nyumbani, anakula na watu wake wote wanashiba, lakini haendi kuuliza jirani wala nani miskini wala wale wajane, haendi kuwatafuta. Kwa hiyo huyu anakuwa kama ana ubakhili fulani, lazima watu wa mjini wajuane, kwa sababu Uislamu ni undugu, ni mapenzi, ni ushirikiano. Sasa hapa Rasul sasa anasema asai, unasikia, si kwamba almuntadhiru hata yaatiyahu almiskinu au alfaqiru au alarmalatu au alyatimu, ni mwenye kutoka nyumbani kwake na kwenda na peleleza peleleza, jamani, ni wapi pana mtu wa shida, mjane. Sasa hasa hasa wajane ambao wanaokusudiwa hapa sana ni wale ambao hawakuachiwa urithi wowote, na tena hata akipewa anapewa thumni tu bwana, kama atakuwa iko na watoto. Kuna wajane wengine mashallah walibaki wao ndio mabosi, lakini haya yanatokea kutokana na tatizo la umma. Leo watu wengi wamekuwa watu wa dunia sana, kiwango ambacho akifa mtu hawagawi mirathi wakati unaostahiki kugawa, hawagawi mirathi. Wengine wanasubiri, tutagawa siku tutataka. Miaka inakwenda, wajukuu wanapatikana katika ile mirathi mpaka kuna kuja vita. Yaani hapana, mahakamani. Kwa mahakama za leo zile ambazo ziko kwetu hazitumikishi qala taala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anaweza kuwa ni mama alikuwa bosi akaolewa, kisha mume akafa, anapata thumni yake, hiyo ni haki yake. Lakini kimaisha mashallah, hajambo, ana maduka.